Nahisi nakupenda Sheila.
Asante kwa kunipenda Benzema.
Sheila, kama itawezekana kwa ruhusa yako, naomba uniruhusu nikuoe uwe mke wangu wa halali.
Hapana Benzema, hilo halitawezekana.
Kwa nini Sheila?
Kwa sababu mimi tayari nimeshachumbiwa. Kwa kipindi kile ingewezekana, ila baada ya wewe kuondoka na Zebuu, akajitokeza mwanaume akanichumbia, na muda si mrefu tunaenda kufunga ndoa.
Baba yangu aliniambia upendo mzuri ni ule unaoanzia na 0% kisha unaongezeka taratibu hadi kufika 100. Na hisi ndivyo ilivyotokea kwangu, kwa sababu awali sikuwa nakupenda, ila kadri siku zinavyozidi kwenda na unavyozidi kuwa karibu na mimi, najikuta nazidi kukupenda. Usinihukumu kwa hilo tafadhali.
Nakuelewa Benzema, ila shida ndo hivyo, mimi nimeshachumbiwa.
Nifikirie na mimi basi Sheila, nahitaji kuwa na wewe, nahisi furaha yangu ipo kwako.
Benzema, kwa nini unakuwa mbinafsi wewe?
Unamaanisha nini?
Unataka nikufikirie vipi kuhusu wewe? Umejaribu kumfikiria huyo mwanaume aliyenichumbia? Ama basi kumbuka namna ambavyo Zebuu alikukimbia na kwenda kwa mwanaume mwingine. Jinsi ulivyojisikia wewe ndivyo atakavyojisikia huyo mwanaume aliyenichumbia baada ya mimi kumwacha na kuja kwako.
Okay, basi sawa, nenda. Niache mimi niendelee kuumia.
Wewe nao unadeka. Sasa kinachokuuma ni nini?
Kinachoniuma ni pesa zangu, yani ni afadhali zile pesa ningezitumia kuja kukarabati nyumba ya baba, ama ningemnunulia hata shamba, at least basi aache kulima vibarua kwenye mashamba ya watu wengine.
Mwanaume muongo wewe.
Muongo wangu nini?
Kinachokuuma wewe sio pesa.
Kinachoniuma ni pesa, sure, hamna kingine kinachoniuma zaidi ya pesa zangu.
Kinachokuuma wewe ni kumpoteza Zebuu, kwa sababu kama Zebuu angeendelea kubaki na wewe, basi usingeumia kuhusu pesa zako. Na hapo sasa hivi hata ukipewa milioni 40 bado unaweza ukawa na maumivu. Tabasamu basi. Hivi umejiona ukinuna unavyokuwa mbaya? Unakuwa kama hivi. Sasa je, ungeendelea kununa ningeona sangapi hao meno yako waliopandiana pandiana kama foleni za madumu au ngazi za Mlimani City.
Meno yangu yalipandiana eh?
Kwani wewe huoni?
Da. Yaani ningejua bora hata hela yangu ningeenda kuweka zile senyenge za kwenye meno ili at least meno yangu yakae vizuri kuliko kumpatia yule mpuuzi.
Sikia mtu wangu. Inaonesha una struggle sana kutaka kumsahau Zebuu. Ila kitu ambacho wewe ukifahamu, kadri unavyozidi kutumia nguvu kubwa kutaka kumsahau Zebuu, ndivyo unavyozidi kumkumbuka. Wacha hili jambo lipite. Kubali kwamba imeshatokea na matatizo hayana sehemu pengine pa kutokea isipokuwa duniani. Na duniani tunaishi sisi, na matatizo hayajaanzia kwako na wala hayataishia kwako. Kwani hujawahi kusikia mtu amemsomesha msichana kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa mwisho alafu akaachwa?
Ya, nimesikia.
Sasa na utaendelea kusikia zaidi na zaidi, kwa sababu matatizo hayakukumbi wewe peke yako. Ila jambo zuri ni kwamba kila tatizo linakuacha na funzo. Mimi naamini kupitia hilo umejifunza jambo na utaendelea kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu dunia haiachi kutufunza.
Asante kwa maneno yako mazuri. Ama kwa hakika yananipa nguvu sana. Na ndio maana nilitamani kuwa na mahusiano na wewe, kwa sababu nahisi nikiwa karibu na wewe nitasahau hizi changamoto kwa haraka sana.
Jamani, mbona hata sasa upo karibu na mimi na hatuna mahusiano? Tunaweza tukawa karibu hata bila ya kuwa na mahusiano.
Nimekuelewa. Basi naomba uwe rafiki yangu.
He? Mimi mbona rafiki yako kitambo tu. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Sasa hivi.
Marahaba. Ujambo binti yangu?
Si jambo baba, pole na mihangaiko.
Nishapoa. Karibu nyumbani.
Mimi ndo nikukaribishe wewe baba, kwa sababu wewe ndo umenikuta.
Kwa kweli.
Basi baba, wacha mimi niwaache.
Haya, sawa. Da. Yaani huyu binti safi sana. Mimi nampendaga bure kabisa.
Kweli baba, nimeamini maneno yako.
Kwenda zako huko. Wewe ulimkataa huyu. Ukamtaka yule binti mweupe yule wa Dibozi. Mwanamke mwenyewe mweupe kama papai bichi. Ona sasa Dibozi mwenyewe anakuwa ananitukana kila siku.
Baba, mzee Diboza anakutukana?
Ananitukana, ananitishia maisha kisa binti yake. Ila sio mbaya, nimekuletea mchungaji hapa akuombee. Nahisi una mapepo.
Baba, mapepo kiaje tena?
Unajiona uko sawa?
Du, sawa baba, basi hakuna shida. Okay, sawa na mapepo.
Ah, mimi na baba upako.
Kijana, kwanza pole sana kwa alikokuta. Baba yako alinihadisia kila kitu. Inawezekana kwa sasa unapitia kipindi kigumu sana, lakini kwa Mungu wetu hakuna jambo asiloliweza. Na ndiyo maana hata katika Zaburi ile ya 37 mstari wa 5 inasema, umkabidhi Bwana njia yako na pia umtumaini yeye atafanya. Kwa hiyo kijana, usijali, hili swala litakwisha. Sema amina.
Amina, amina. Nimekuelewa mchungaji. Asante sana kwa neno lako zuri.
Basi piga magoti nikakuombee.
Ehe. Wewe kijana bora umejileta. Inaonekana wewe ndio umemtuma babako aje kunifanyia vurugu hapa, si ndio?
Wewe mzee, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini, umeelewa? Kama wewe umepinda, mimi nimengolota. Alafu mimi sio kinyonge ujue. Tabia ya kumzingua mzingua baba yangu siipendi, nitakuja nikuzingue. Mimi mtoto wa Buzo ujue.
Lakini baba yangu, mbona unakuwa mkali namna hiyo? Si ungepoa kwanza tuzungumze?
Mimi sijaja kuzungumza hapa, nimekuja kukupa onyo. Nasikia umemzingua zingua baba yangu na kumuongelea maneno ya shombo.
Jamani, saa ngapi, lini, wapi mimi nilimwongelea shombo baba yako, wakati mimi ndo nilimwita hapa ili nimwambie kwamba kitendo binti yangu alichokutendea wewe sio kizuri? Haya, hizo shombo nimeongea wapi mimi jamani? Wakati hakupaswa kukukimbia wewe baada ya kuponeshwa macho. Wala kuna kibaya nilichozungumza mimi.
Nisikilize mzee wangu. Nimesema sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwenye familia yenu. Sio wewe, sio Zebuu. Mkiendelea kunifuatilia fuatilia nitawazingua. Mimi nimeshajitoa kabisa kwenye familia yenu ujue.
Mimi mbona nilishakuelewa kabla hatujamaliza kuzungumza baba yangu. Kwenda zako, maskini mkubwa wewe pamoja na baba yako. Na ndio maana binti yangu alikukimbia. Binti yangu piskali bwana, hawezi akaolewa na maskini hohehahe choka mbaya kama wewe. Kwenda zako huko. Tena nasikia kila siku ulikuwa ukimlisha binti yangu ugali na kabichi kama vile yeye ni sungura. Muone bicho lake lile kama kibuyu. Na tena nakwambiaje, Zebuu yuko njiani anakuja. Tutawaweka ndani familia nzima, wewe na wewe baba.
Unafanya nini Benzema? Kumbuka nimetoka kukuombea muda si mrefu. Usimkaribishe shetani katika maisha yako. Alafu kumbuka hapa yupo nyumbani kwake. Ukimpiga huyu mzee Ataenda kukushtaki na pia utakamatwa, hivyo utakuwa umekaribisha tatizo jingine. Jitahidi kumwepuka shetani kwenye maisha yako.
Sawa, nimekuelewa. Haitajirudia tena.
Sawa.
Ehe, niambie mtu wangu.
Sina cha kukwambia, nilitaka nikuone tu.
Kuniona tu? Basi tuangaliane wewe mpaka uchoke, huenda tukafanana.
Unajua mwanaume aliyekuchumbia wewe ana bahati sana. Sisi wengine kama tuna mikosi vile.
Kwa nini unajihisi una mkosi Benzema?
Si kama hivi unamchukua mwanamke, unaenda naye kwako, unaishi naye, unamhudumia kwa kila kitu, mwisho wa siku anakukimbia.
Tena wewe unapaswa umshukuru Mungu, maana una bahati kweli kweli.
Unamaanisha nini?
Njoo nikuoneshe kitu. Unaona haya maji? Haya maji sio masafi, ni machafu. Hayafai kwa kunywa na sio salama kwa afya yako. Unajua kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu yamejikusanya sehemu moja, yamekusanya uchafu hapo hapo. Yamekusanya bakteria na vijidudu vingine hatarishi, kwa hiyo sio salama kwa afya yako. Lakini haya yanayotembea ni salama kwa kunywa. Unajua ni kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu haya yanapita na kwenda zake. Hayakusanyi uchafu sehemu moja, na hata kama kukiwa na uchafu, unapita tu, haubaki hapo hapo.
Okay. Mfano wako unamaanisha nini?
Ni heri mtu yule mwenye uchafu kisha akapita na kwenda zake, kama jinsi ambavyo haya maji yanapita na kwenda zake. Huyo ni salama kwako kuliko mtu yule mwenye uchafu halafu ukaendelea kubaki naye sehemu hiyo hiyo, huku akiwa ameficha mauchafu yake kwa chini, kama ambavyo yale maji yameficha uchafu mwingi na bakteria. Hivyo wewe una kila sababu ya kumshukuru Mungu, wewe umekunywa maji safi na salama.
Samahani, naweza kukuuliza swali?
Yes, uliza.
Mbona unaonekana kama ni mwanamke mwenye elimu kubwa sana, ili hali wewe ni mwanamke wa kijijini tu?
Unarudia kosa lile lile Benzema.
Kosa lipi?
Kujaji kitabu kwa kava la nje bila kujua undani wake.
Ndio nataka nijue sasa.
Twende nyumbani bwana, nilimwambia baba yako nitaenda kumpikia leo jioni.
Okay, twende.
Bora umekuja wewe mwanaume suruali. Nimepata taarifa zako kuwa ulikwenda nyumbani kwa babangu kufanya fujo.
Tafadhali Zebuu, naomba uondoke.
Kpnazebuu,